Na mtazamaji, maadhimisho ya siku ya kimataifa ya hewa safi yanafanyika leo katika kaunti ya Nakuru, ambapo wito umetolewa kuongeza juhudi za kimataifa kupunguza uchafuzi wa hewa ili kupunguza athari zake. Washikadau mbalimbali wamekongamana kwa warsha hii ya siku moja ili kujadili mikakati ya kupunguza uchafuzi wa hewa katika maeneo ya mijini. Sasa nataka niungane na mwenzetu Evans Asiba ambaye katika maeneo yale ama tuungane naye Marian Nyambura ambaye katika maeneo yale ya Nakuru ili atufahamishe mengi. Marian, nifahamishe kwanza kabisa wale waliofika katika siku leo wanatarajiwa kufika hapo ni kina nani, na labda pengine mustakabali wao wa kongamano hilo utakuwa unaoana na yaliyofanyika hapa jijini Nairobi kwa siku mbili zilizopita.
Naam, shukran sana Rashid. Ni kwa kweli kuwa swala hilo ambalo uliloliuliza ni kweli kuwa masuala ambayo nataka yaambatane na yale ambayo yalishirikiana ama yalihusika hapo jana kwenye wiki hii ya Africa Climate Summit Week ambayo ilisha hapo jana na kutoa mustakabali wao wa Afrika Kusini ama Afrika kwa jumla. Lakini swala la leo ni kwa siku hii, maadhimisho ya siku hii ya hewa safi na ambayo inafanyika kila tarehe 7 Septemba, na katika kaunti ya Nakuru tutakuwa na washikadau mbalimbali ama wana mazingira tofauti wakishirikiana na bodi tofauti, miongoni mwao UNEP, waweze kutueleza kuhusiana na zoezi hili la leo ama swala hili la leo kuhusiana na mustakabali wao, hususan wakati huu ambapo mazungumzo yote ni kuhusiana na uchafuzi wa hewa miongoni mwa masuala tofauti na vile vile mabadiliko ya tabia nchi. Pengine nikiweza kuzungumza tu nao moja kwa moja uweze kutueleza kuhusiana na swala hili. Pengine tukianza nawe, ukiweza kujitaja uweze kutueleza nia ya leo ni gani kwa kuhusika katika siku hii, maadhimisho hii katika kaunti ya Nakuru, pengine ni nini haswa ambayo mngependa iweze kutekelezwa?
Asante sana. Kwa majina naitwa Romanus Opio katika shirika ya Stockholm Environment Institute. Maybe nitaomba radhi niongee kwa Kiingereza. Yeah. Kitu muhimu kwanza is today is a very important day globally. It's an International Day of Clean Air, which is normally celebrated on 7th of September. Yeah. So in terms of our plan for today, because we know this week, Kenya, we've been hosting African Climate Summit, yeah, where we've now been having leaders committing themselves in terms of the climate action. So as Kenyans, and also in collaboration with Nakuru County, we thought it to be important to come up with some local action by having a local commemoration of International Day of Clean Air in Nakuru. And here we hope that we'll achieve four objectives. One, we'll create awareness about air quality, because not everybody knows about air quality and its importance in terms of how it impacts people's health and also its contribution to climate change matters. Secondly, it also gives us opportunity to demonstrate how we can collect data, air quality data, analyze, interpret, and make basic decision making. So that's very important.
Pengine ukiweza kutueleza mazungumzo kwa Kiswahili, uweze kutueleza kuhusiana na ile changamoto ambayo inajitokeza hususan kwa miji tofauti na jiji kama jiji la Nairobi, Nakuru, Mombasa na Kisumu. Lile swala la maji taka ama waste environment, ni jinsi gani ambavyo mnahakikisha kuwa mnaweza kuhamasisha watu kuhusiana na swala hili?
Yeah, maji taka or waste management, or waste in terms of waste, general waste, whether it's water or even solid, yeah, it contributes the quality, compromise the quality of air. So in most cities like Nairobi, Mombasa, Kisumu, and of course Nakuru, which is the youngest city, yeah, there's a lot of challenges because most of waste generated is not managed well. And if it's not managed well, it contributes to the pollution of air. Yeah? Kuna kitu inaitwa, sijui nitasemaje, inaitwa short-lived climate pollutants, kama methane, yeah, ambayo inachafua hewa kabisa. Yeah, sasa tunafikiria tukihamasisha watu juu ya vitu kama haya, itawezesha watu wenyewe wachukua hatua jinsi wanaweza weza kujua mambo ya maji taka na uchafuzi wa hewa.
Yeah.
Shukran. Pengine pia niweze kuzungumza na yule msimamizi ama yule mkurugenzi mkuu wa masuala ya mazingira katika kaunti ya Nakuru. Pengine ukiweza na jina lako uweze kutueleza kuhusiana na hii leo, nini haswa ambayo mngependa yaweze kuangaziwa katika tukizingatia kuwa na masuala ya hewa safi.
Asante, naitwa Grace Karanja, mkurugenzi wa mazingira, kawi, mali asili na tabia nchi Nakuru County. Kwa siku ya leo tunafurahi sana kama kuwa kaunti ambayo inaadhimisha siku ya leo ambayo ni ya siku ya hewa safi ambayo tumekuwa tukifanya pamoja na partners wengine ambao wametusaidia kuwekeza na kuweza kuweka air quality monitoring kwa strategic areas within our CBD. Na kwa nini tulifanya hivyo? Kwa sababu tuko na jukumu la kuwapa watu wetu hewa safi kama vile imezingatiwa katika our constitution. Na kwa hayo ilikuwa ni jukumu la county, kwa sababu kama vile mnajua Nakuru ishakuwa jiji, na jiji inapatana na changamoto nyingi kimazingira, kiafya, economic area, na kwa hapo lazima tukue prepared. Environmentally we are really prepared, na therefore we have taken this opportunity kuhamasisha watu wetu na pia wananchi kwa jumla, kwanza we can be able to do it and have a blue sky by giving them the right information. Na kwa nini tuliweka hizi air quality monitoring katika various areas? Ni kutaka kujua ni hewa gani ambayo tunaipata kule katika mwanga wetu na zinaathiri vipi maisha ya kawaida. Tukaona kwamba tumeziweka 8, ambazo moja tumeiweka kwa Nakuru Girls High School, tumeweka ingine katika kituo cha Athletic Clubs, tunaweka nyingine katika Nyayo Garden, tumeweka nyingine katika our major hospital, that is the PGH. We have another one along Nakuru Nairobi Highway. Hiyo mostly ikizingatia vile fumes zinatoka kwa magari yanayopita, kwa sababu najua ya kwamba Nakuru ni mahali iko katikati, na pia imeona njia ambazo zinaenda magari ambayo yanapita mengi yenye yanatoka Nairobi, Nakuru na zingine yanapita Nairobi.
Naam. Rashid, kama ulivyosikia ni mazungumzo ambayo yanaendelea hii leo kuhusiana na hewa safi, mambo ambayo yakiibuka na suluhu, wakitafuta suluhu ya kuhakikisha kuwa kuna hewa safi nchini. Hayo yote yakiambatana na masuala ambayo yameweza kuibuka wiki hii hususan pale jijini Nairobi katika jumba la KICC kuhusiana na jinsi gani ambavyo suluhu gani ambazo zitatafutwa kuhakikisha kuwa lile swala la mabadiliko ya tabia nchi hayazidi kuathiri maeneo tofauti, vijiji na vile vile maeneo yote kote nchini. Kwako Rashid.
Naam, shukran sana Marian Nyambura kwa maelezo hayo. Bila shaka ni kikao kizuri tu ambacho kinaendeleza mazungumzo ambayo amekuwa akifanyika.